Nisikilize, kama una uwepo wa Mungu ukiwa gerezani usiogope, kwa sababu pale gerezani hauko peke yako na Mungu pia yuko kwenye hilo gereza. Maana yake kama gereza linaweza kuua, alitakuua wewe peke yako, litamuua na nani? Na Mungu aliye naye. Kama kule gerezani kuna mateso, haujaingia peke yako. Maana yake kama ni kuteseka, Mungu si ameahidi atakuwa na sisi mpaka mwisho wa dahari. Hajasema atakuwa na sisi mpaka tutakapofikia majaribu. Hajasema atakuwa na sisi mpaka tutakapoanza kujaribiwa. Amesema mpaka mwisho. Na kingine ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Ni wewe tu unaweza usiwe na Mungu mpaka mwisho, ila Mungu anaweza kuwa na wewe mpaka mwisho. Sasa kama atakuwa na, maana yake changamoto yote unayoipitia, kama bado uko na Mungu kwenye hiyo changamoto usikate tamaa, maana hata Mungu anapitia hiyo changamoto kwa sababu yako kwa wakati huo. Anasema Bwana akamtia gerezani mahali alipofungwa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini nachotaka ukione kwamba ukitembea na Mungu, kama Mungu akiingia kwenye gereza, tuassume sasa, Mungu akiingia kwenye gereza, mtumishi wa Mungu, Mungu akiingia kwenye gereza, akifika kwenye gereza, si atakuwa kiongozi?
Lazima.
Ni lazima awe kiongozi, si ndio baba? Maana yake Mungu akiingia hata gerezani lazima awe nini? Kiongozi. Twende mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Twende mstari wa 22. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa, waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyafanya. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu Bwana akiingia gerezani lazima awe kiongozi. Kwa sababu yeye ni Bwana wa Bwana. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama wewe ndio uko naye kwenye hilo gereza, atakuinua wewe kama kiongozi. Ukiwa kwenye siasa, haijalishi wako wangapi kwenye siasa, ni wangapi umewakuta, lakini kama wewe ndio una Bwana na hakuna mwingine ambaye ana Bwana kama wewe, Mungu akitaka kuingia kwenye siasa atakuinua wewe kupita wengine. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba atakupa nafasi yake kwenye hilo eneo. Hiyo ni kwenye biashara, Mungu atakupa nafasi yake katika jina la Yesu. Nasema nafasi yake unayo katika jina la Yesu. Ni kwenye kuhubiri, kama Mungu hakuna mtu mwingine ambaye yuko naye kwenye hilo eneo. Nikiingia mimi nimeingia sio peke yangu, niko pamoja na Mungu. Maana yake nafasi ambayo, mahali ambapo Mungu ataenda kukaa, ndipo aliposema na mimi mtumishi wake nitafanyeje? Nitakaa. Maana yake kwenye gereza, Mungu akifika gerezani, asiingie kwenye chumba akaenda kukaa kwenye kiti, na mimi ndipo nitakapokaa katika jina la Yesu. Uhitaji kuogopa. Uhitaji kuogopa. Ukiingia mahali penye ukame, mahali ambapo Mungu atakaa, kwa sababu Mungu pia hapendi matatizo. Watu wa Mungu hapendi matatizo. Alipokuja tu siku ya kwanza amekuta giza ukiwa na utupu, siku hiyo hiyo akaanza kulishambulia. Mungu hapendi matatizo. Ndani ya siku chache tu amemaliza kila kitu. Akapumzika. Hapendi matatizo. Ni bora achoke lakini afanye kila kitu haraka haraka ili apumzike baadaye. Kwa hiyo hata ukipita na Mungu kwenye changamoto yoyote, it's a matter of time. Anasema dhiki yenu ni nyepesi na ni ya kitambo kidogo tu. Ni ya siku ngapi pale amesema? Siku 10. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Ni ya kitambo kidogo tu. Na Mungu anaongea kwa kutumia kalenda yake, sio ya kwako. Kwa sababu kalenda yako inasema umefikisha miezi miwili kwenye hilo jambo. Una mwaka sasa hivi mtu wa Mungu, una miaka miwili, una miaka 6 kwenye hilo jambo. Kalenda yako inasema una miaka 6. Na ukiangalia kibinadamu miaka 6 ni mingi. Ila Mungu anasema miaka 1000 kwake ni sawa na nini? Na siku moja ni sawa na nini? Kwa kalenda ya Mungu unatoka kwenye kila jambo katika jina la Yesu. Na Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, hata kuruhusu uingie kwenye jaribu lolote ambalo hataweka na mlango wa kufanyeje. Ukiona umeweza kuingia kwenye jaribu, jua unaweza kutoka kwenye jaribu. Kwa sababu Mungu afunguagi mlango wa kuingilia kama hajaweka mlango wa kutokea. Bila hivyo Mungu hataruhusu uingie kwenye jaribu.